God bless you.
Haleluya. Salamiane. Bwana awabariki. Pia jirani yako, wewe ni mtu wa maana sana. Mwambie wewe ni mshindi. Magonjwa hayana mamlaka juu yako. Katika jina la Yesu. Pigia Yesu makofi. Tuketi. Haleluya. Tuketi, Bwana awabariki. Ni Jumapili nyingine njema Mungu ametupa tuje kwa uwepo wake, tupate kusikia neno lake na tupate kubarikiwa. Katika sehemu ya pili ya ibada hii tunaungana na wapendwa katika WhatsApp, Facebook na YouTube. Popote pale ulipo, karibu sana uambatane nasi. Tumesikia neno likifundishwa, likisomwa hapa kwamba katika Yohana 17 na pia katika Wakorintho wa kwanza 12 kuanzia mstari wa 4. Na leo nataka niendelee na mfululizo wa mafundisho kuhusu kile kinacho kanisa linachohitaji ili lifanye uinjilisti ama kufikia wale hawajamjua Yesu kwa njia ambayo ni ya matokeo. Leo hasa nitaongea kuhusu yale mafunzo ya kwanza ama minara Mkristo anayostahili kupata mara tu anapompokea Kristo kama mwokozi wa maisha yake, ama msingi wa Ukristo. Kabla sijaleta msingi wa Ukristo, ningependa nikueleze ama nikukumbushe yale ambayo nimefundisha kuhusu jinsi tunavyoweza kufikia wale hawajamjua Yesu kwa njia ambayo italeta matokeo ambayo ni ya kudumu. Namba 1, nilisema kwamba lazima tutii amri ya Yesu kufikia wale hawajamjua Yesu. Kulingana na Mathayo 28 mstari wa 18 kwenda mbele, Yesu alipeana amri kwa kanisa, na kanisa yeyote ambaye amempokea Yesu kama Mwokozi wa maisha yake. Bwana asifiwe sana. Na pia katika Marko Mtakatifu 16 kuanzia mstari wa 15, Yesu anapeana hiyo amri. Jambo lingine ambalo tunastahili kuwa nalo kama kanisa ili tufanye kazi ya uinjilisti kwa njia inayofaa, tunastahili kujazwa na Roho Mtakatifu. Haleluya. Katika Acts, Matendo ya Mitume 1:8, Yesu anasema tutapokea nguvu akisha kuja kwenu Roho Mtakatifu. Na katika Acts, Matendo ya Mitume 2:4, Roho Mtakatifu anashuka kwa wale wanafunzi wa kwanza. Roho Mtakatifu anapokuja anatuwezesha kufikia watu kumjua Yesu. Anatupa ujasiri, anatupa hekima, anatupa huruma na pia anatupatia uwezo wa kufanya ishara na miujiza ili watu waje kwa Yesu, wamwamini Yesu. Jambo la tatu ni kwamba tunastahili kuwa na mwito. Katika Mathayo 9:36 na hadi 37, Yesu anasema hakika mavuno ni mengi, lakini watendakazi ni wachache. So anasema kwamba ombeni basi Bwana wa mavuno awatume wafanyikazi wa shamba lake. Haleluya. Tunastahili kuomba Bwana wa mavuno atume watu wa kuchapa kazi, wa kufanya kazi ya Bwana, watu ambao wataenda nyumba kwa nyumba, watafute watu.
Wa Mungu. Jambo la nne nikasema kwamba tunastahili kuwa na picha ama taarifa ya mwisho wa kila mmoja ambaye anaaga dunia bila Yesu. Na mwisho wa kila mmoja ambaye anaaga dunia bila Yesu ni mauti ya milele, kulingana na Luka 16 mstari wa 19. Mfano wa yule tajiri na Lazaro. Nikasema pia kwamba tunastahili kuwa na strategy ama mpangilio wa kufikia watu. Nikawapatia mpangilio ambao tunafuatilia ni ule wa tunaita kwa Kiingereza prayer, care and share. Prayer, care and share. Yaani unaombea yule ambaye unataka kufikia ama wale ambao unataka kufikia, unawajali alafu unawahubiria. Bwana asifiwe sana. Leo nitaendelea na ile nilikuwa nimeanza wiki iliyopita kuhusu msingi wa Ukristo, mambo ya kimsingi, mambo ambayo Mkristo anastahili kuyajua tu punde anapookoka. Haleluya. Nikawapa mfano wa nyumba inapoanza kujengwa, inawekwa msingi mzuri, msingi imara. Na utagundua kama Mkristo hatapata msingi imara wakati anaokoka, amekubali Yesu, maisha yake ya Ukristo yanakuwa dhaifu, yanakuwa ya kung'ang'ana, yanakuwa ambayo ina udhaifu mwingi. Lakini kama msingi wa kila Mkristo utapata ile minara ama yale mafundisho ambayo yanastahili, huo msingi ama hayo maisha yatakuwa thabiti. Haleluya. Haleluya. Bwana asifiwe. Yesu alisema kwamba tuwafunze mataifa tukiwabatiza kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Takatifu. Bwana asifiwe sana. Tukiwafundisha kufanya yote aliyotuamuru. Tuwafundishe kufanya yote aliyotuamuru. Lakini utagundua kwamba watu wengi hawapati mafunzo ya kimsingi ya kuwa Wakristo. In other words, wengi hawana msingi imara wa Ukristo. Kwanza, mtu akimpokea Yesu, strategy ambayo kanisa inatakana iweke mahali pake ni strategy ya follow up, kufuatilia wale ambao wamempokea Yesu wasimame kwa imani. Haleluya. Follow up maana yake ni kuwafuatilia, kujua wanaishi wapi, kupata namba zao za simu, kujua penye utawapata. Na maana ya kuwafuatilia ni kuwapatia lile neno la kwanza, lile neno la kwanza wanayostahili kupokea, ama maziwa ya neno. Ni kama tu mtoto anapozaliwa anapewa maziwa ya mama mara moja. So yule mtoto wa kiroho anapozaliwa anastahili kuanza kupewa maziwa ya neno mara moja, kulingana na First Peter, Petro wa kwanza 2:2 kwenda mbele. Biblia inasema kwamba tamani maziwa ya neno. Haleluya. Haleluya. Hili ni lile neno la kimsingi. Hili ni lile neno rahisi kuelewa. Haleluya. Neno rahisi kuelewa la kimsingi ambalo kila Mkristo anastahili kujua ama kusikia wakati ule tu anapomjua Kristo kama Mwokozi wa maisha yake. Haleluya. Anastahili kujua kwamba Yesu ameingia ndani ya maisha yake. Anastahili kujua kwamba yeye ni mwana wa Mungu. Anastahili kujua kwamba anastahili kuhusika kwa ushirika na maombi. Anastahili kuhusika kanisani. Hayo ni mafundisho ya kimsingi ya maziwa. Bwana asifiwe sana. Yesu akasema kwamba tuwafundishe yote ambaye Yesu mwenyewe aliamuru. Ni kama tu vile mtoto ambaye amezaliwa hawezi kujibeba ajipeleke hospitali, hawezi kujibeba ajipeleke kuoga, hawezi kujisaidia na mambo mengi. Tunastahili kuwasaidia wale ambao wamemjua Yesu.
Kuwasaidia kufika kwa ushirika wa nyumbani, kuwasaidia kufika kanisani, kuwasaidia jinsi ya kukua Mkristo na mambo mengine, kwa sababu hao bado ni watoto, wanastahili kufundishwa ili wamjue Kristo. Mtu aseme amen. Haleluya. Jambo la pili nikasema kwamba wanastahili kubatizwa. Wanastahili kubatizwa. Yesu akasema muwafundishe mataifa, mkiwabatiza kwa jina la Baba, la Mwana na la Roho Takatifu. Haleluya. So mtu anapompokea Yesu anastahili kubatizwa. Kama hujabatizwa umekosa jambo. Kuna mnara mmoja muhimu sana kwa msingi wako wa Ukristo ambao unakosekana. Haleluya. Na unagundua kama msingi unakosa vifaa muhimu vya ujenzi ama vitu muhimu vya ujenzi, hiyo nyumba itakuwa dhaifu. Ubatizo unamaanisha nini? Ubatizo maana yake ni kujitambulisha na Yesu katika kifo chake na katika kufufuka kwake. Haleluya. Identify with Christ in his death and in his resurrection. Bwana asifiwe sana. Inamaanisha kwamba hiyo ni ishara ya nje ya kile ambacho kimefanyika ndani, ya lile tukio ambalo limefanyika ndani. Ubatizo ni ishara ya nje. Haleluya. Ubatizo pia maana yake ni kwamba mtu sasa amejiunga na mwili.